Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya 22. Leo ni siku yetu ya 22 tangu tumekuwa na maombi haya, na naamini kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo la tofauti kwenye maisha yako. Kumbuka ni maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka, na kila siku Mungu amekuwa akitupa agenda ya kusimamia kwenye maombi ya siku ya leo. Tumekuwa na agenda mbalimbali, na nikuombe mtu wa Mungu upite kwenye ukurasa wetu wa Ukombozi wa Familia YouTube, andika Ukombozi wa Familia, na hapo utaweza kuona yale mafundisho au maombi mengine ambayo tumefanya kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya tarehe 22. Kubali kupita kwenye hayo maombi, yatakusaidia. Ziko agenda za msingi sana ambazo Mungu ametuongoza kwa ajili ya kuombea mwaka huu, na ninaamini zitakusaidia na zitakusaidia. Tafadhali pia kumbuka kuwatumia watu wengine ujumbe huu, share na watu mbalimbali kadiri ambavyo Mungu atakupa kibali. Tuma kwenye magrupu ya familia, tuma kwa watu mbalimbali ili watu wengine waweze kubarikiwa, na hiyo ni sehemu mojawapo ya wewe kumtumikia Mungu. Na ujumbe wetu wa leo tunaomba juu ya kurejesha kila kilichoibiwa na adui kwenye maisha yako. Huu mwaka uwe ni mwaka wa urejesho wa kila baraka ambayo imeibiwa na adui kwenye maisha yako. Maombi ya urejesho, maombi ya kurejesha kila kitu ambacho adui amekiiba kwenye maisha yako. Nitakwambia kwa kifupi sana kwamba neno urejesho ama kurejesha au maombi ya kurejesha baraka zetu yanatokana na nini? Maandiko yanasema nini kwa habari ya urejesho? Maandiko yanasema nini kwa habari ya urejesho? Andiko ambalo linafahamika sana ni kitabu cha Yoeli, ile sura ya 20, sura ya pili mstari wa 25, na maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare, iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nami nitawarudishia. Neno kurudisha tafsiri yake ni kurejesha. Maana yake unarudisha kitu ambacho kilichukuliwa kutoka kwako, kitu ambacho ni mali yako, kitu ambacho ni haki yako, lakini kilichukuliwa na mtu, kilichukuliwa na adui. Kwa hiyo unaweza kurejesha. Mtu yoyote anapoibiwa, ikiwa umeibiwa kwa namna ya kawaida, hata katika jinsi ya kimwili, labda gari lako limeibiwa ama vitu vyako nyumbani vimeibiwa, na unapotafuta yule mhalifu ama yule mwizi aliyekuibia na ukavipata vitu vyako, unavirudisha nyumbani kwako. Kama ni gari lako unalirejesha nyumbani kwako. Kwa hiyo tunasema huyu mtu amerejesha mali zake, amerejesha gari lake, amerejesha vitu vyake ambavyo vilikuwa vimeibiwa na adui. Ulikuwa umeibiwa simu yako na ghafla wakamkamata yule mwizi, wakakurudishia simu yako. Nasema amenirudishia, nimerudishiwa simu yangu ambayo ilikuwa imeibiwa. Hapo tunazungumza katika mazingira ya damu na nyama. Sasa kitu ambacho ni muhimu sana kuelewa ni kwamba ikiwa huku mwilini watu wanaibiwa, watu wanachukuliwa vitu vyao, watu wanachukuliwa magari, watu wanachukuliwa vifaa, nyumba, TV zinaibiwa, watu wanaibiwa kwa jinsi ya mwili. Nataka ujue na kwa jinsi ya rohoni watu wanaibiwa pia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 ule mstari wa 10 kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Mwizi haji ila aibe. Kwa hiyo kazi ya adui ni kuiba. Adui ni shetani, anaiba. Sasa kama huku mwilini, nataka nikuambie picha rahisi sana ili uweze kuelewa mambo ya kiroho. Kama ukitaka kuelewa picha ya rohoni vizuri, uwe na picha ya mwilini kwanza. Elewa jambo la mwilini. Kama huku mwilini kuna wezi ambao wanaiba baraka, wanaiba pesa, wanaiba mali za watu, wanaiba pesa za watu, ulimwengu wa mwili ni photocopy ya ulimwengu wa roho. Kila kitu ambacho unakiona kwa jinsi ya mwilini kinaanzia kwanza rohoni. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili yanaanza kwanza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi mnaota, unaweza ukaota umeibiwa alafu ukaibiwa kweli. Unaweza ukaota ajali alafu ile ajali ikatokea kweli. Unaiona kwanza kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho, na unapoiona kwenye ulimwengu wa roho inakuja sasa kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Unaona kwa jinsi ya mwilini. Maana yake ni kwamba mambo kabla hayajatokea kwenye ulimwengu wa mwili yanatokea kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana Unatakiwa kujua kama unataka kuzuia mambo mengi mabaya yasitokee mwilini mwako, yasitokee kwenye ulimwengu wa mwili, ujifunze sana kuwa mtu wa rohoni, kuomba, kuyazuia hayo mambo yasitokee kwa namna ya maombi, kwa namna ya rohoni kwanza, kwa sababu ukiweza kuutangulia ulimwengu wa mwili, ukiweza kuingia rohoni, utashughulika na mambo mengi na utakuwa umezuia vitu vingi sana visiweze kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo nataka ujifunze sana kuwa mtu wa rohoni ambao unaweza ukazuia mambo mengi yasiweze kutokea. Kwa hiyo ni nini nataka kusema? Nataka kusema kwamba kama tunaibiwa mwilini na rohoni tunaibiwa. Tofauti ni kwamba waizi wa rohoni hawaibi magari kama tunavyoyaona, lakini wanaiba vitu vingine kama baraka zetu, nyota zetu, vibali vyetu, mafanikio yetu yanaweza kuibiwa. Unaweza kuibiwa. Kabla ya kuibiwa mwilini, unaibiwa kwanza rohoni. Kwa hiyo tunaposema tunarejeshwa kila ambacho kimeibiwa, tunaposema tunarudisha baraka zilizopotea, baraka zilizoibiwa, maanake kuna vitu ambavyo vimeibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna baraka zetu. Maandiko yanaposema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, haji kuiba nyumba yako physically, anakuja kuiba nyumba rohoni. Kwa sababu kabla ya kujenga nyumba kwenye ulimwengu wa mwili, hiyo nyumba inakuwepo kwanza rohoni, huo uwezo unakuwepo kwanza rohoni, hiyo neema ya ujenzi inakuwepo kwanza rohoni. Huku mwilini tunaona tu matokeo. Kabla ya kushindwa kwa jinsi ya mwili, unashindwa kwanza rohoni. Kwa hiyo kama adui anakuja kuiba gari lako mwilini, anakujaga kuiba kwanza rohoni, kwa sababu ndani yako wewe kuna uwezo na kuna neema ya haya mambo ya haya mambo kutendeka kwa jinsi ya mwili. Oh. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Najaribu kueleza hapo, lakini Mungu atakusaidia kuweza kuelewa. Hebu tusome kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Oh, unaona neno hili la ajabu sana. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Angalia neno hili, wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kumbe watu wanaweza kuibiwa. Kama huku mwilini unasikia watu wametekwa, watu wameibiwa, watu wametekwa, wamekamatwa, mtoto ametekwa. Sasa hivi kumekuwa na matukio mengi ya watu kutekwa, watoto kuibiwa, watoto kutekwa. Huku mwilini, nataka unapoelewa tafsiri ya mambo ya kimwili, nenda rohoni. Rohoni nako kumbe watu wanaibiwa. Isaya anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa. Sasa tofauti ni kidogo sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili mtu anaibiwa, anaondolewa mahali fulani. Alikuwa yuko Dar es Salaam, alikuwa Kilimanjaro, anaibiwa, anaweza akapelekwa Tanga, pale Kilimanjaro hawamuoni tena. Lakini kuibiwa kiroho, mtu yupo, unamuona, ana macho, anakula, ana mkono hapo, lakini rohoni amekwisha kuibiwa. Rohoni baraka zake zimekwisha kuibiwa. Rohoni mafanikio yake yamekwisha kuibiwa. Ni kama ndoo imebeba dhahabu ndani, alafu kuna mtu anakuja anaiba zile dhahabu, anaiacha ndoo pale. Wewe ukiangalia ndoo unasema ndoo yangu iko pale, lakini kumbe ile ndoo ilipaswa kuwa na dhahabu, ilipaswa kuwa na fedha, ilipaswa kuwa na vitu, lakini vile vitu adui ameviiba na ndoo ndio imebaki pale. Ndio maana maandiko mengine anasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba najua ya kuwa mna jina la kuwa hai lakini mmekufa. Yaani unaonekana unatembea, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ulishakufa muda mrefu, ulishaondolewa muda mrefu. Hiyo ndio tatizo la mambo ya kiroho. So mambo ya kiroho tunakuona wewe ni mzima kabisa, lakini kumbe wewe sio mzima. Tunakuona uko salama, kumbe hauko salama, umeibiwa. Baraka zako zimeibiwa. Sasa nataka kusema watu wanaweza kuibiwa. Ndoa ya mtu inaweza kuibiwa. Mungu alikuwa amekupa ndoa, ghafla adui anaiba hiyo ndoa, inavunjika. Baraka za mtu zinaweza kuibiwa. Mungu amekupa baraka na neema, ghafla hiyo neema inapotea. Kibali cha mtu kinaweza kikaibiwa. Mungu alikuwa amekupa kibali, ulikuwa ni mtu mwenye kibali kazini, ulikuwa ni mtu mwenye kibali kwenye familia, ghafla kile kibali kinapotea, unakuwa ni mtu mwenye kukataliwa. Nini kimetokea? Kibali chako kimeibiwa. Nyota ya mtu inaweza ikaibiwa. Ulikuwa na nyota yenye nguvu, ulikuwa na milango mikubwa ya baraka inafunguka mbele yako, ghafla unaona Vitu vinafunga, vitu vinakwama, vitu haviendi tena, mambo yanaharibika. Ulikuwa ni mtu ambaye una akili, una ufahamu, ghafla ufahamu wako unaibiwa. Unakuwa ni mtu ambaye huna uwezo tena, huna akili tena, mpaka unasema wakati ule nilikuwa na nguvu kubwa, wakati ule nilikuwa naamua, nilikuwa na mawazo mazuri, sasa hivi mawazo yamekwenda wapi? Saa ile nilikuwa na akili, miaka ile nilikuwa nina akili, sasa hivi akili zimeibiwa. Mtoto wako alikuwa na akili, ghafla unashangaa hiyo akili imepotea. Walimu wanashangaa, wanasema nini kimetokea? Adui ameiba ufahamu wake. Nyumba ya mtu inaweza ikaibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Baraka, magari ya mtu. Kuna mtu ambaye ulitakiwa kuwa na magari, ulitakiwa kuwa na nyumba, ulitakiwa kuwa na vyeo, ulitakiwa kuwa na nafasi, lakini adui ameiba kila kitu. Umebaki tu kama kopo, hakuna kitu ambacho kimebaki. Biashara yako inaweza ikaibiwa. Mungu alikuwa amekupa biashara na unaona biashara ilikuwa ni nzuri, lakini ghafla biashara hiyo imepotea, biashara hiyo haipo tena, biashara hiyo ipo tu lakini imekufa. Hakuna kitu kinachofanyika. Mtu anakuambia, mtumishi, nakaa wiki nzima siuzi chochote, nakaa wiki siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni siuzi chochote. Wenzako wanauza. Biashara yako imeibiwa tayari kwenye ulimwengu wa roho. Unahitaji maombi ya urejesho. Mungu anasema nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Ningekuwa na muda ningekueleza kuibiwa kwa miaka ya mtu maana yake nini, kwa sababu watu wengi hawaelewi. Biblia inasema nitarejesha miaka ya mtu ambayo imeibiwa. Watu wanaweza wakaibiwa miaka yao. Unaibiwa miaka yao. Litakuwa ufe ukiwa na miaka 100, unakufa ukiwa na miaka 50. Umeibiwa miaka yako. Lakini unakuta una miaka 40 leo, lakini Mungu alitaka uolewe ukiwa na miaka 25, lakini una miaka 40 hujaolewa. Maana yake kuna miaka adui alikuibia, amekuibia miaka mingi. Kuna vitu vilitakiwa vitendeke miaka 5 iliyopita havijatendeka. Adui amekuibia miaka 5, ameiba. Mungu anaposema nitarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, maanake uko 2025, lakini kuna vitu vilitakiwa vitendeke mwaka jana havikutendeka, mwaka juzi havikutendeka, mwaka uliopita haukutendeka. Sasa Mungu anaposema nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige, nitarejesha. Mungu anaposema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige, maanake atakurudishia kile kilichokuwa kitendeke mwaka jana. Ile baraka uliokuwa uipate mwaka jana utaipata mwaka huu. Ile baraka uliokuwa uipate mwaka juzi utaipata mwaka huu. Ile baraka ulikuwa ipate miaka mingine utaipata. Sasa Mungu anaposema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige, maana yake walikuwa wanalima lakini wakivuna nzige wanakula, wanalima wakivuna nzige wanakula. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba miaka 3 iliyopita labda ulikuwa unalima na kila ukilima mwaka mmoja ulikuwa unapata gunia 50, lakini hizo gunia 50 nzige na parare na madumadu walikuwa wanakula. Mwaka wa pili ukalima tena wakala gunia 50, jumla zinakuwa gunia ngapi zimeliwa? Gunia 100. Kwa hiyo gunia mwaka wa tatu ukalima tena gunia 50, nzige na madumadu na parare wakala. Maana yake miaka 3 umepoteza, lakini umepoteza magunia 150. Uko mwaka wa 4 2025, Mungu anaposema nitarejeshwa miaka iliyoliwa na nzige, maana yake yale magunia 150 ambayo ungeyapata miaka iliyopita Mungu atayakupa mwaka huu. Sasa kuna yale 50 ya mwaka huu utayapata, lakini kuna yale 150 ambayo Mungu ataleta. Maana yake mwaka huu utapokea double double. Kwa nini? Kwa sababu unarejeshewa vilivyopotea mwaka jana, vilivyoibiwa mwaka jana, na unapokea hivi. Nitoe mfano. Fikiria mtu aliibiwa gari lake mwaka jana. Alipoibiwa gari lake mwaka jana, hilo gari likaibiwa, akakaa bila gari. Lakini kwa sababu gari limeibiwa, amelitafuta hajaliona, lakini ametoa taarifa kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo vinaendelea kutafuta gari lake. Lakini akasema siwezi kukaa bila gari. Alipoingia 2025 akapata gari lingine. Kwa hiyo akaa na gari lingine anaendesha, lakini kuna gari lake mwaka jana liliibiwa. Sasa polisi wanaendelea kutafuta ile gari. Wakati ghafla wanamwambia, oh, gari lako lile tumelipata, liko huko mahali fulani. Kwa hiyo linarudishwa, njoo uchukue gari lako, limekwisha kupatikana. Anapokuja kuchukua gari lake la mwaka jana, anaenda na gari lingine la mwaka huu. Sasa hata tupa ile la mwaka huu aseme maana yake lile la mwaka jana lililoibiwa linakuja, anakuwa na magari mawili sasa. Kama mwaka jana aliibiwa magari matatu, yanarudishwa yote, na la mwaka huu yanakuwa ni magari manne. Hiyo ndio tafsiri ya Mungu anaposema nitawarejeshea miaka yenu iliyoliwa na nzige na madumadu na parare. Sasa Mungu anaposema watu wameibiwa, hicho ni kitu kingine, mtu wa Mungu. Kwa hiyo miaka ya mtu inaweza kuibiwa.
Watu wenyewe wanaweza wakaibiwa. Baraka za mtu zinaweza kuibiwa, ufahamu wa mtu unaweza kuibiwa, mafanikio ya mtu yanaweza kuibiwa, nyota ya mtu inaweza kuibiwa. Na kama vinaweza kuibiwa, vinaweza kurejeshwa, vinaweza kurudishwa. Utajiri wa mtu unaweza kuibiwa, lakini unaweza kurudishwa. Mtu alikuwa ni tajiri mkubwa, ghafla anafilisika. Ghafla anafilisika sahari pesa za. Kama utajiri unaweza kuibiwa, Mungu anaweza kurudisha. Nyota yako inaweza. Nataka kuingia kwenye maombi sasa, uende pamoja nami mtu wa Mungu. Nataka kwa dakika chache sana umwambie Mungu, ninarudisha kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu. Narudisha baraka, narudisha baraka zilizoibiwa. Omba kuanzia sasa, mwambie Bwana, ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha. Wewe unajua ni nini ambacho kimeibiwa kwenye maisha yako, unajua ni kibali chako kimeibiwa, unajua ni ndoa yako imeibiwa. Mwambie Mungu, narejesha ndoa yangu iliyoibiwa, narejesha furaha yangu iliyoibiwa, narejesha amani yangu iliyoibiwa, narejesha kibali changu kilichoibiwa, narejesha mafanikio yaliyoibiwa, narejesha utajiri ambao umeibiwa, ninarejesha kibali na nyota yangu ambayo adui ameiba. Kile kibali kikubwa ulichokuwa nacho kazini kwako na ghafla kikapotea, ninakirudisha kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninarudisha kibali cha mtu ambaye kimeibiwa kwenye ndoa yako. Ghafla umepoteza kibali kwenye ndoa yako, ninakirudisha hicho kibali ambacho kimepotea kwenye ndoa yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kile kibali ambacho kimepotea, kile kibali ambacho kimepotea kwenye biashara yako, kile kibali ambacho kimepotea kwenye kazi, kile kibali ambacho kimepotea kwenye biashara, ghafla biashara yako imekuwa mbaya, ninaamuru kurejeshewa, ninaamuru kibali chako kirejeshewe, ninaamuru baraka zako zikarejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kile kibali ambacho kiliibiwa kwenye familia yako, ghafla familia inakuchukia, ghafla hawakutaki tena, ninarudisha hicho kibali ambacho adui amekiiba kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Ninatamka baraka sasa ya urejesho, nguvu ya urejesho ikarejeshwe kila kilichoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza neema, neema ya kurejeshwa, neema ya kurejesha kila ndoa ambayo adui ameiba, kila ndoa iliyoibiwa, kila baraka ambazo zimeibiwa, kila nyota iliyoibiwa ikafichwa kwenye misitu, kila nyota iliyoibiwa ikafichwa baharini, kila nyota iliyoibiwa ikafichwa kwenye njia panda, ikawekwa kwenye mahandaki na makorongo. Ninarejesha nyota za watu ambazo zimeibiwa, ninarudisha nyota yako ambayo imefichwa makaburini, imewekwa makaburini. Ninaamuru hiyo nyota irejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninarejesha nyota yako kuanzia sasa, narejesha hiyo nyota, ninaamuru nyota yako irejeshwe, nyota yako irejeshwe kuanzia saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mtu ambaye nyota yake imeibiwa, pokea nyota yako sasa, ninarejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Ufahamu wa mtu ambao umeibiwa, kila aina ya ufahamu wako ambao adui ameuiba, ufahamu wa kimasomo, ufahamu wa elimu, ufahamu wowote ulioibiwa wa kazi, ninatangaza ufahamu wako urejeshwe kuanzia sasa. Kibali kirejeshwe, ufahamu wako urejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Huo kibali chako na ufahamu wa kufanya kazi kwa viwango vikubwa, ninatangaza kwa jina la Yesu, ufahamu wako na urejeshwe, urejeshwe kuanzia sasa, urejeshwe kuanzia leo, ufahamu wako urejeshwe. Mahusiano yaliyoibiwa yakaibiwa, mlikuwa mna mahusiano mazuri, mahusiano ya maana, lakini adui amevuruga, adui ameondoa hayo mahusiano. Ninatangaza urejesho, urejesho wa mahusiano yaliyoibiwa, yaliyoharibiwa na adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo, e Bwana, ninarejesha kila baraka ya mtu ambayo imeibiwa, kila mafanikio ya mtu ambayo yameibiwa, kila utajiri wa mtu ambao uliibiwa, ninarejesha utajiri wako, ninarejesha utajiri na mafanikio ambayo adui ameyaiba kwenye maisha yako na mikono yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Baba, ninatangaza neema, neema ya urejesho, neema ya urejesho. Wako watu walioibiwa miaka yao, Mungu ninarejesha ile miaka. Wengine walitakiwa kufanikiwa zamani, lakini adui aliiba miaka yao. Wengine walitakiwa kumiliki na kutawala miaka mingi, lakini adui aliwezwa, adui aliiba miaka yao. Wengine walitakiwa kuoa na kuolewa kwa muda mrefu, lakini adui aliiba mafanikio yao, aliiba baraka zao. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, ninatangaza neema, ninatangaza kibali, ninatangaza uwezo wa kurejeshewa, ile nguvu ya urejesho, ile nguvu ya urejesho, ile nguvu ya urejesho, ile nguvu ya urejesho, ile nguvu ya urejesho. Ninaamuru ile nguvu ya urejesho Ya urejesho. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ile nguvu ya urejesho, urejesho wa kila baraka, urejesho wa kila baraka, urejesho wa kila baraka, kila baraka iliyoibiwa, kila baraka iliyoibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika msalabani, ninarejesha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare, miaka iliyoliwa ninarejesha, ninarejesha. Wengine mafanikio yao yameliwa na adui. Baba, katika jina la Yesu tunarejesha watu walioibiwa, maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, wamenaswa katika mashimo, hakuna anayesema rudisha. Nami ninarudisha mtu yeyote aliyetekwa kwenye ulimwengu wa roho, aliyefungwa kwenye ulimwengu wa roho, aliyefungwa na kuzuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu ninamfungua kuanzia sasa. Ninakufungua wewe ambaye umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe ambaye umetekwa, wewe ambaye umeibiwa kwenye ulimwengu wa roho, ninarejesha baraka, ninarejesha mafanikio, ninarejesha kibali chako, ninarejesha baraka zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakurejesha kwenye mashimo waliokuweka, ninakutoa huko, kila shimo ambalo walikuchimbia wakakuweka, ninakutoa kwa jina la Yesu. Kila mtu aliyeibiwa, kila mtu aliyekamatwa, kila mtu aliyenaswa, ninaamuru aachiliwe, ninaamuru aachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatangazwa ya kwamba umesema mwizi akikamatwa akiwa ameiba atarudisha mara saba. Ninarudisha baraka ya mtu mara saba, ninarudisha mafanikio yako mara saba, ninarudisha amani, amani kwenye ndoa yako na irejesha mara saba. Kila kilichoibiwa na kirejesha mara saba, kila kilichoharibiwa na kirejesha mara saba, kila kilichoshikiliwa ninaamuru kiachiliwe mara saba. Pokea baraka zako mara saba, pokea mafanikio yako mara saba, pokea kibali chako mara saba, pokea neema ya Mungu mara saba katika jina la Yesu Kristo. 2025 ninatamka urejesho, ninatamka kurejeshwa, ninatamka kurejeshewa, ninatamka kurejeshewa kila baraka yako iliyoibiwa, ninaamuru irejeshwe kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninatangaza neema, neema ya urejesho, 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 urejesho wa kila kilichoibiwa. Ninatangaza neema ya urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu kwa neema na kibali. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu na uweza. Sante kwa sababu umerejesha kila kilichoibiwa. Tunaamini kwamba umerejesha, umerejesha baraka zetu, umerejesha kibali chetu, umerejesha heshima yetu, heshima iliyokuwa imeibiwa, kibali kilichokuwa kimeibiwa, afya ambazo ziliibiwa. Wako watu ni wagonjwa leo, Baba, narejesha afya zao, ninarejesha afya zao, ninarejesha afya zao, ninatamka urejesho wa afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu kwa neema na kibali na uaminifu wako. Sante kwa kila mmoja ambaye Bwana ameomba maombi haya, nami natamka neema, natamka kibali na nguvu ya urejesho kwa kila mmoja ambaye ameomba maombi haya sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na kukuinua na kutakia baraka na neema ya Mungu. Kumbuka kushare maombi haya, kuwatumia watu mbalimbali maombi haya, lakini pia naomba ufuatilie YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Tafadhali andika Ukombozi wa Familia, utaona Jackson Mndeme, na hapo usubscribe na uweze kushare kwa kuwatumia watu wengine ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu akubariki sana. Namba hii ya simu ninayokutajia unaweza ukatamani tukuunge kwenye group letu la WhatsApp, lakini pia namba hii ni namba maalum kwa ajili ya, unaweza ukatuma pia sadaka yako. Kwa mfano umesikia maombi haya urejesho, na ndani yako unaweza kusikia kuachilia sadaka ya kurejesha baraka zako, sadaka ya kurejesha kila kilichoibiwa, basi unaweza ukatuma kwenye namba hiyo, na ukituma niambie, mtumishi wa Mungu, sadaka yangu hii ni sadaka kwa ajili ya urejesho. Mungu akubariki mtu ambaye unachukua serious maombi haya. Maombi haya tumeona yakiwafungua watu wengi, maombi haya tumeona yakibadilisha na kubariki maisha ya watu wengi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atachukua serious maombi haya, maisha yako 2025 hayatabaki vile yalivyokuwa. Kwa unaweza ukasikia ndani kuachilia mzigo wa sadaka kwa ajili ya kurejesha. Unaona kama baraka zako zimeibiwa sana, unaona kwamba mafanikio yako yameibiwa sana, unaona kama watoto wako wameibiwa, wameshikiliwa na adui, na ungetaka kuachia. Unasikia ndani kwamba achia sadaka hii kwa ajili ya urejesho wa baraka zako ambazo zimeibiwa. Achilia sadaka hiyo kwenye namba nitakayokutajia na unitumie ujumbe kwamba mtumishi, hiyo ni sadaka ya urejesho, nasi tutaiambatanisha na maombi, tutaendelea kukuombea kwa ajili ya urejesho, na hakika utarajia urejesho mkuu kutendeka kwenye maisha yako. Namba hiyo ni 0718 0752.
966389, 0752966389, na namba ya Tigo ni 0718511417. Unapotuma sadaka yako nijulishe, lakini pia namba hiyo unaweza ukaituma kwenye group, kwenye message ili kwenye WhatsApp yangu ili nikuunge kwenye group letu la ukombozi wa familia na group letu la maombi. Nataka unitumie ujumbe kwenye session, kwenye comment session hapo, uniandikie kwamba narejesha kila kilichoibiwa. Niambie narejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu, nitajua kwamba una connect pamoja nami kwenye maombi haya siku ya leo. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia neema ya urejesho, urejesho wa fahamu zako. Natamka urejesho wa akili zako, urejesho wa mafanikio yako, urejesho wa baraka zako, urejesho wa kila miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na parare, urejesho wa heshima yako, urejesho wa kibali, urejesho wa nyota iliyoibiwa, na kila mtu aliyeibiwa natamka arejeshwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.